Na wakati maandalizi ya sikukuu ya Pasaka yakiendelea sehemu mbalimbali jijini Dar es Salaam, wafanyabiashara wamelalamikia mwitikio mdogo wa wateja katika msimu huu ikilinganishwa na miaka mingine, hali ambayo inawasababishia hasara kubwa katika biashara zao.
Kamera ya Channel 10 ilifika maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam na kushuhudia baadhi ya wananchi wakifanya maandalizi ya sikukuu ya Pasaka inayotarajiwa kufanyika siku ya Jumapili tarehe 16 kwa kununua bidhaa mbalimbali, huku wakilalamikia bei kubwa za bidhaa, hali inayowafanya kushindwa kukamilisha mahitaji yao. Aidha, wafanyabiashara nao wamelalamikia ushuru kuwa mkubwa, hali ambayo wamedai inaleta vikwazo katika biashara zao, huku wengine wakijikuta wakifunga biashara hizo kutokana na kushindwa kulipa kodi.
Saa hizi ni saa 3 saa 4 bado kumepoa, lakini mwaka juzi mpaka muda huu kidogo tulikuwa na furahi. Unaweza kutoka hata na milioni, milioni 2, milioni 3, lakini kwa sasa hivi kugusa hata 400,000 sio rahisi.
Kama mvua kama hivi hamna wateja, basi ndio hivyo, na hali yenyewe ni ngumu, hela hamna, inabidi saa nyingine hata inabidi uuze hiyo 1500 angalau biashara isioze. Meza yalotuuzia mabovu, waliotuwekea vitunguu vinaloa.
Ila sasa hivi bwana, biashara tuseme za sisi inatumiza sana ushuru. Ushuru unatumiza sisi. Ushuru wake kwa maana kwa mkubwa, alafu biashara yenyewe inakuwa iko slow slow. Na upatikanaji wa biashara inakuwa ni mzito. Kupitiliza maelezo. Na hapo ukija wateja vile vile kutokana sijui na mazingira, sijui unaona wanakuwa hawaelewi. Unaona hapo kama hivyo unavyoona watu wanapita tu hawaulizi.
Mtazamaji wa Channel 10, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa Kuu, shamra shamra za maandalizi ya sikukuu ya Pasaka zinaendelea katika soko hili la Kariakoo. Lakini kama mlivyoweza kuwasikia, baadhi ya wafanyabiashara na wateja wamelalamikia mwamko wa wateja katika eneo hili ni mdogo kwa kile kinachodaiwa kuwa ni ugumu wa maisha. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Kariakoo jijini Dar es Salaam, mimi ni Kisa Mwaipiana wa Channel 10.